Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Tukielekea katika bara la Afrika, tunamwangalia kiongozi rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore ambaye anasema kwamba Burkina Faso isahau kuhusu demokrasia. Huu ndio msimamo wa sasa wa kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso Bwana Ibrahim Traore. Demokrasia inaua na watu wa Burkina Faso lazima wasahau hili, rais huyo wa kijeshi wa nchi hiyo amesema katika mahojiano aliyorushwa hewani kwenye televisheni ya taifa. Ibrahim Traore ambaye alichukua madaraka katika mapinduzi ya kijeshi miaka mitatu iliyopita amesema kwamba Waafrika wengi hawataki mfumo wa demokrasia na kwamba Burkina Faso ilikuwa na mbinu yake mbadala bila kutoa maelezo zaidi. Awali Traore aliahidi kurejesha utawala wa kidemokrasia katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi ifikapo Julai mwaka 2024, lakini miezi miwili kabla ya tarehe hiyo ya mwisho, utawala wa kijeshi ulitangaza kwamba utaongoza utawala wake kwa miaka mingine mitano. Miezi miwili iliyopita, mamlaka zilitangaza kupiga marufuku vyama vyote vya siasa kama sehemu ya mpango wa kujenga upya taifa hilo. Katika mahojiano ya Alhamisi usiku, Traore alisema watu wanahitaji kusahau kuhusu suala la demokrasia. Demokrasia si yetu. Tazama Libya, huu ni mfano unaotuharibia, alisema rais huyo mwenye umri wa miaka 38. Hata hivyo, Libya imekuwa ni somo kubwa kwa nchi nyingi za Afrika, ambapo wakati Libya haina demokrasia ni taifa ambalo lilikuwa limeendelea sana, lakini baada ya kile ambacho Marekani ilikuwa ikidai lazima Libya na Walibya wapate demokrasia, ni afadhali ya kutokuwa na demokrasia kuliko demokrasia walioitaka watu wa Magharibi. Demokrasia ni mpango ambao unaziharibu nchi za Afrika na hata dunia kwa ujumla. Demokrasia ni mbaya sana, alisema rais huyo wa Burkina Faso Bwana Ibrahim Traore. Tazama Libya, huu ni mfano unaotuharibia, alisema kiongozi huyo, akidai zaidi kwamba Libya ilitawaliwa bila demokrasia kwa miongo minne na Kanali Muammar Gaddafi ambaye alisimamia utawala huku akiwapa Walibya ruzuku ya makazi, elimu bure na huduma za afya bure kulingana na rasilimali zilivyokuwa zikipatikana hasa za mafuta katika taifa hilo. Lakini kutokana na roho mbaya za watu wa Magharibi walitengeneza vibaraka ndani ya Libya, vibaraka ambao walikuja kufanya maandamano makubwa, hatimaye kumuua kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi, jambo ambalo hata wakati huu nchi nyingi zinapaswa kutazama na kuchukua mifano katika taifa hilo la Libya, anasema rais huyo wa Burkina Faso Ibrahim Traore. Rais wa Libya Muammar Gaddafi aliuawa wakati uasi uliosaidia na uingiliaji kati wa kijeshi wa Magharibi, ambapo nchi za Magharibi ziliamua kuwagawia silaha wananchi waliokuwa wakiandamana ili kupigana na serikali yao, na hatimaye kutokana na wingi wao walishinda serikali na hatimaye serikali hiyo kuangukia mikononi wa Magharibi badala ya Walibya wenyewe. Tangu wakati huo nchi hiyo ya Afrika ya Kaskazini imeshindwa katika dhamira yake ya kuanzisha demokrasia na badala yake imegawanyika kati ya tawala mbili hasimu, utawala ambao ulikuwa ukihitaji namna ya utawala wa rais aliyeuawa Muammar Gaddafi, lakini pia utawala ambao unataka mabadiliko ya kidemokrasia ambayo watu wa Ulaya waliyataka pamoja na Marekani. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.